Jua limewapiga, mmetulia sana pale. Utanzania mnauza sumu pale. Ambao hatufahamiani, naitwa Mchungaji Peter Msigwa, nimetoka Iringa, nimekuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 10. Tulikuwa na rafiki yangu Tundu Lissu, tulikuwa pamoja na aliyekuwa mbunge wenu Bwana Nyalandu. Kwa hiyo nafahamu jinsi serikali inavyofanya kazi. Na mimi ni mara yangu ya kwanza kuja kwenu huku kutoka kote Iringa, nimekuja niongee na nyinyi. Kwa hiyo nawapa salamu sana kutoka Iringa. Ninaamini mkutano huu asubuhi ya leo hamtaondoka kama mlivyofika, kwa sababu tumekuja na ujumbe unaowahusu wananchi. Na nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai, tunaweza tukakaa kama Watanzania tukasemezana. Na ninaomba ufungue masikio yako. Nchi hii ambayo Mungu ametupa ina rutuba, ina rasilimali za kutosha, na Mungu amegawanya rasilimali kila eneo la nchi. Kuna maeneo mengine mazao ya nafaka yanakubali vizuri, maeneo mengine mazao ya baharini yanakubali vizuri, maeneo mengine mazao ya ardhini kama madini yanakubali vizuri. Kwa hiyo Mungu amegawa kila mahali, lakini tatizo kubwa ambalo mwanadamu anakuwa nalo ni fikra. Na ndio maana Mungu alivyomuweka Adamu katika bustani ya Eden, alihakikisha ameweka maji, ameweka miti, mwanadamu aishi, lakini hakumtengenezea meza, hakumtengenezea kiti. Viti, meza vilikuwa kwenye kichwa cha Adamu na Hawa. Walivyoona wakikaa kwenye mawe kama haya yanaumiza, wakaamua kufikiri kuchonga viti, meza ili wawe wanakula. Kwa hiyo Mungu hakupeleka meza. Haya magari, hizi kamera zilikuwa kwenye kichwa na ufahamu wa Adam. Kwa hiyo matatizo mengine wakati mwingine tunayokutana nayo si kwa sababu Mungu ameamua, ni kwa sababu wewe mwenyewe hujaamua kutoa ambavyo Mungu ameviweka kwenye akili yako. Usiwe kama chura aliye chini ya kisima, anadhani upana wa anga ni sawa na upana wa kisima. Toka kwenye fikra finyu uende juu, kwamba kila kitu ambacho Mungu ametoa kwa mwanadamu kiko kwenye fikra zake. Na ndio maana Israeli ni nchi ndogo sana, nchi yenye mawe kama haya, lakini kwa sababu wanafikiri, wana viongozi wanaowaza, imekuwa ni miongoni mwa nchi zinazosafirisha mazao ya mboga mboga duniani kwa sababu ya fikra. Sasa hili ni somo la siku nyingine, ndugu zangu wa Singida. Leo tumekuja kwenu, mbele yetu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utahusisha vitongoji kwa huku vijijini, utahusisha na serikali za vijiji. Huu ni uchaguzi muhimu, lakini tuko kwenye dilema, tuko kwenye njia panda. Nchi yetu tumefanya chaguzi nyingi, lakini hizi chaguzi zinatusaidiaje? Na mimi nimekuja na message moja. Chama chetu tumekuwa tukidai katiba mpya, na tumekuwa tukidai katiba mpya kwa sababu tuna sababu ya msingi. Tukishamaliza uchaguzi huo wa mwenyekiti wenu wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mwakani tuna uchaguzi mkuu ambapo tutachagua diwani, mbunge na rais, na mmechagua miaka yote hii hapa. Lakini kitu kimoja wananchi wengi hamuelewi, na najua jimbo lenu hili kila kitu ni CCM. Na Magufuli alisema wapinzani wanachelewesha sana, msichanganye, nipeni wote CCM, Miaka yote mmetoa CCM, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, diwani, mmetoa CCM. Nilitegemea mimi naye toka Iringa ningekuta mambo bam bam kwenye jimbo lenu. Ukija jimboni kwangu Iringa, mimi mabomba yanapasua maji, barabara zimekuwa nyeusi zote kule ambako hatujachagua CCM. Sasa Magufuli aliwadanganya, lakini ujumbe wangu kwenu ni mmoja. Tukishamaliza kuchagua, mnachagua mwenyekiti wa kijiji, kitongoji, diwani na rais. Ujumbe huu nimeongea mahali pengi, lakini hapa kwa sababu ni mara ya kwanza nasema tena. Baada ya kuchagua hao mnaowaita wawakilishi wenu, rais naye anaanza kuteua watu wake. Ibara ya 8 ya katiba tulionayo inasema mamlaka inatoka kwa wananchi, na wananchi mnaamini kwamba mna mamlaka, kitu ambacho ni uongo. Ibara hiyo inawadanganya. Ukienda bei yake inasema serikali ina wajibu kwa ustawi wa umma, na nyinyi mnaamini kwamba mmemchagua diwani ndio mwakilishi wenu, mwenyekiti wa kitongoji ndio mwakilishi wenu, mbunge ndio mwakilishi wenu. Ni uongo, na nitawaambia kwa nini uongo. Nchi hii ina mifumo miwili ya kisiasa. Mfumo huu wa kuchagua ambao nimesema, lakini kuna mfumo wa pili wa kuteuliwa. Mkishafanya uchaguzi, rais utasikia taarifa ya habari kutoka Radio Tanzania Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemchagua fulani kuwa mkuu wa majeshi. Kikaa kidogo tena, Rais Samia Suluhu amemteua so and so kuwa mkuu wa mapolisi. Ukikaa kidogo tena, Rais amemteua mkurugenzi wa usalama wa taifa. Ukikaa kidogo tena, Rais amemteua jaji mkuu. Ukikaa kidogo tena, Rais ameteua wakuu wa mikoa. Rais ameteua wakuu wa wilaya. Rais ameteua wakurugenzi. Rais anateua, rais anateua, anateua. Lakini kwa bahati mbaya au tabu mnayokuwa nayo, ule mfumo wa kuchagua ambao wananchi mnapanga foleni na mfumo wa kuteua una nguvu zaidi mfumo wa rais kuliko nyinyi mliowachagua. Nasema uongo kweli? Nasema uongo kweli? Hivi kwenye kitongoji chenu, ili mnielewe ninachosema, mwenyekiti wa kitongoji na mtendaji wa kitongoji, nani ana nguvu? Ongeeni, mimi siongee Kiingereza hapa. Nani ana nguvu, mwenyekiti na mtendaji? Mtendaji. Mtendaji ameajiriwa na mkurugenzi. Mkurugenzi kateuliwa na nani? Mkurugenzi. Kitongoji, wana kitongoji nyinyi mkitaka kumtoa mtendaji wa kitongoji, kama mkurugenzi hataki, mnaweza kumtoa? Hapo haitoshi. Twende mbele kidogo. Mtendaji wa kata na diwani, nani anatunza hela? Mbona muongee, naongea Kiingereza hapa. Haya yanahitaji digrii haya. Nani anatunza hela? Nani ana nguvu? Mlimchagua nyie mtendaji wa kata. Kwa hiyo kuanzia kwenye kitongoji, mwenyekiti, mtendaji wa kitongoji hamjamchagua, lakini ana nguvu dhidi yenu. Unakuja kwenye kata, mtendaji wa kata hamjamchagua, ameteuliwa na nani? Ameletwa na nani? Ajira ameipata kutoka kwa nani? Ana nguvu dhidi yenu. Sasa nije juu kidogo. Diwani, mbunge na mkuu wa wilaya, huwa mnamwogopa nani? Mbona hamsemi vizuri? Mbunge na mkuu wa wilaya mnamwogopa nani? Mkuu wa wilaya mnamchagua nyinyi? Ametoka wapi? Ametoka Iringa kwetu, kwa anakuja hapa anasema mimi ndio nimekuja hapa Ndio msimamizi wa ulinzi na amani. Hawajui mnakula nini. Mwingine katoka Pemba huko anakuja na mapolisi hapa na ma-OCD, mnaanza kuogopa. Mnamwogopa nani? Ametoka wapi? Mbunge na mkuu wa wilaya nani alichaguliwa na nyinyi? Lakini mnamwogopa nani? Kwa sababu anakuja na mapolisi na virungu, usalama wa taifa na mgambo, mnamwogopa. Kateuliwa na nani? Niende juu zaidi. Ukienda kwenye halmashauri yenu, mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi, pesa zinakaa kwa nani? Pesa zinakaa kwa nani? Mkurugenzi kama hamriziki naye, mna uwezo wa kumtoa nyinyi? Si mpaka rais amue. Hawa madiwani wenu wote hawa wapige kelele, wajigaragaze, walale, wakitaka kumtoa mkurugenzi, kama rais hajaamua mkurugenzi hatoki. Kodi wanawatoza nyinyi, wanalazimisha mtoe kodi, mnapeleka halmashauri. Mbunge mliyemchagua watetee hana uwezo, kwa sababu mkurugenzi anapata amri kutoka kwa rais. Hiyo ni akili matope. Huu ni mfumo kandamizi, ni mfumo wa kikoloni, na ndio maana huwa mnasikia maelekezo kutoka juu, kwa sababu rais amemteua jaji mkuu. Ukiwa na kesi, rais anaweza kamwambia jaji mkuu, peleka taarifa mpaka mahakama ya wilaya, hao walioshtakiwa wafungwe. Hakimu anaweza kumbisha jaji mkuu? Rais anamteua IGP, mkuu wa mapolisi. Huwa mnasikia maagizo kutoka juu. OCD akikukamata hapa, akapewa maelekezo na rais kwenda kwa IGP, yakashuka, OCD anaweza kukuachia? Na ndio maana Magufuli tulipokuwa tunafungwa alikuwa anasema hizo kesi hamtashinda, anatoa maelekezo. Hii ni katiba ya hovyo inayokandamiza wananchi. Nyinyi hamna uwezo wa kusimamia kodi zenu, kwa sababu anayekuja kusimamia anatoka mbali, anaamua anavyofanya. Mfumo wa kodi ni wa uonezi, vipato vinatofautiana. Maeneo mengine yana vipato vikubwa zaidi kuliko sehemu nyingine, lakini mfumo huu, wale ambao wanachimba dhahabu, sisi tunaolima nyanya na tuna miti, tunalima mahindi kwa wingi, na nyinyi ambao mazingira yenu yana ukame, kodi inafanana. Ndio maana tunakuja kwenu mtuunge mkono, tukatae mfumo uliopo, ni mfumo wa kikandamizaji. Na ndio maana walioteuliwa wanakuja kibabe. Hawa mnaosema ni wawakilishi wenu ni wanyonge. Nimekuweko bungeni, wabunge wa CCM mnawalaumu, hawana uwezo wa kubisha, hawana uwezo wa kudadisi, hawana uwezo wa kuhoji. Ukiona mtoto hahoji, habishi, haulizi, huwa tunasema na nini? Ana matatizo. Lakini wamebanwa. Tunakuja kuwalilia kwamba miaka 60 ya uhuru, kuwakumbusha ndugu zangu wa Singida kwamba je, tuendelee na mfumo huu au tubadilike? Sisi kwa maoni yetu, sisi matamanio yetu ni kutaka mjihoji, na haya anayosema wote mnaguswa. Na ndio maana ukitaka kwenda mahakamani, barua ya dhamana, lazima utasikia tunamtafuta mtendaji, tunamtafuta mtendaji, na katendaji kanakuwa kajeuri kwa sababu huwezi kukafanya lolote. Diwani inabidi ajipendekeze au mwenyekiti wa kijiji ajipendekeze kwa sababu anaomba kura, lakini anakuwa na cheo ambacho hakina sahihi, cheo ambacho hakina mamlaka. Nchi zingine wale waliochaguliwa ndio wenye mamlaka, sio walioteuliwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaomba mtuunge mkono kwenye harakati hii. Angalia kwa mfano sera ya kilimo. Ukienda kule Ukerewe, wao ni wavuvi. Ukienda pwani, maeneo mengi ni wavuvi. Lakini wakianza kuzungumzia sera ya mbolea, eti mkulima wa mahindi Iringa anapata mbolea sawa na mvuvi wa Ukerewe. Hiyo ni akili matope. Ukerewe tuimarishe uvuvi, nyanda za juu kusini tuimarishe kilimo. Kwa hiyo ukitaka kubalansi mbolea utapeleka sehemu ambayo wanalima zaidi na wataleta tija.
Ukitaka kuimarisha mifugo unaenda sehemu ya wafugaji ili ubalance. Sasa tuna viongozi ambao wapo kwa ajili ya kunyakua, ya kuiba, ya kunyang'anya, mbaki katika maisha yenu. Mimi niwashukuru sana na niwasihi nikiamini kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu atakapokuja kuongea hapa ataongea mambo ya msingi yenye tija kama haya tunayoongea, ili wananchi mbadilike. Wangapi mmenielewa nilichozungumza? Hebu nyosha mkono wako juu. Na wangapi wanaridhika na mfumo huu wa CCM waendelee kuwa nao? Nyosha mikono juu. Sasa wengine hawaeleweki hapa. Mwenyewe ni popo. Mko huku au huku? Wangapi mmeelewa nilichokisema kuhusu ubaya wa katiba? Nyosha mikono juu. Na kuto kunielewa sio kosa, sio lazima unielewe. Na wangapi hawajanielewa? Wale jamaa wamenuna, tunajua magamba. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Pigieni makofi mengi sana Mheshimiwa Msigwa. Ametulisha ujumbe mzito kabisa. Nafikiri mmeelewa. Na ndio maana tunasema tunahitaji mabadiliko ya katiba ili viongozi tunaowachagua waweze kuwa na nguvu, waweze kuwa na nguvu kuliko viongozi wa kuteuliwa. Wakati mheshimiwa anasimama, Mheshimiwa Lissu, nimeambiwa sasa hivi hapa kwamba wananchi wa Ughandi wanachangishwa walinzi shuleni, alafu walinzi wenyewe hawapo. Ni kweli wananchi wanachangishwa michango ya walinzi, lakini walinzi wenyewe hawapo. Mheshimiwa Tundu Lissu, karibu sana. DJ, wakati mheshimiwa anakuja, hebu mpigieni mziki wa kumkaribisha. Naomba sasa watu walioko huku nyuma wote waje mbele ili waweze kumuona mheshimiwa kwa mbele. Ndio, mje mbele.
Asante, asante, asante Ughandi. Habari za miaka Ughandi, mwivona mwavangana tingo foina kulio kulio yeo mwajefya mwajefya nangu. Asanteni, nawashukuruni sana wananchi wa Ughandi. Hii ni mara yangu ya kwanza, kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, kufanya mkutano hapa kwenu. Nimefanya mikutano mingi sana jimbo la Singida Kaskazini, nilikuwa sijapata bahati ya kuja kufanya mkutano hapa kwenu. Sasa kwa sababu ni mara ya kwanza, naomba niwashukuru kwa kuja kunisikiliza na kwa kuja kutusikiliza. Na pili, kwa sababu tumepata mgeni na tumemsikiliza maneno mazuri aliyoyasema, niruhusuni nimpe mchungaji Msigwa shukrani za wananchi wa Ughandi na shukrani za wananchi wa Singida wa kuja kutusaidia, kuja kutuunga mkono. Amefanya vizuri sana. Amekuja kwa gharama zake, hajalipiwa mafuta, hajalipiwa posho. Amekuja kwa sababu anafahamu hii kazi kubwa ya kuelimisha nchi inahitaji kujitolea. Kwa mchungaji Msigwa, nakushukuru sana kwa kujitolea kuja na kwa kutufundisha umuhimu wa kujitolea. Sasa ndugu zangu, naomba tuzungumze ya Ughandi.
Tuyatafakari haya masuala ya Ughandi ambayo tumeyaambiwa hapa, na tujiulize sababu zake ni nini, na vile vile tutafakari kwa pamoja tupate majibu yake, tupate suluhu yake. Nataka tu niwahakikishieni ndugu zangu, wazee wangu, kwamba haya ambayo ni matatizo hapa Ughandi, mimi nawahakikishieni haya ni matatizo ya Tanzania. Jana tulikuwa Mkalama, tulienda kufanya mkutano Mwangeza, tumefanya Kidarafa, tumefanya Nkungi. Matatizo ya wananchi ni haya haya, michango isiyokuwa na kikomo, michango isiyokuwa na huruma, unyang'anyi wa ardhi za wananchi, ukandamizaji mkubwa wanaofanyiwa wananchi. Serikali imeacha kuhangaika na matatizo ya wananchi. Maji hamna, barabara hamna, huduma za afya hazifai. Kila mahali wananchi wameachwa kujihangaikia wenyewe. Ukipata shida hapa inayohitaji ukimbizwe kwenda hospitali kutibiwa, inabidi upitie kwenye hilo palio la ng'ombe, upitishwe kwenye hilo palio la ng'ombe, upelekwe hospitali. Ukifikishwa hospitali ulipe hela umuone daktari, kama huna ile bima wanaita NHIF. Kama una bima unamuona daktari, hakupi dawa, anakuandikia gabadawi wakwaranga gabadawi, anakwambia kanunue dawa pale bego hiyo ina sinira yoja hiyo ina besinira yoja hiyo. Hospitali ni mahali pa kupokea na kutibu wagonjwa. Ndio hospitali tulizozikuta tulipozaliwa sisi. Hospitali za sasa ni mahali pa kwenda kutoa hela ili umuone daktari ili akuelekeze pa kwenda kununua dawa. Na hili ni tatizo Ughandi, hata kama hamjasema, na ni tatizo kila mahali katika nchi hii. Wananchi wameachwa kujihangaikia wenyewe. Elimu ya watoto wetu hawa, elimu ya watoto wetu hawa sasa hivi, na mniambie kama nasema uongo ili nisiendelee. Mtoto akienda shule, awe anaenda darasa la kwanza, au anaenda kidato cha kwanza, au anaenda kidato cha tano, au anaenda chuo, mtoto akienda shule, mzazi unaanza kuugua, unajua umaskini unaingia nyumbani. Wa shule ya msingi huyu anayesema tumuite mama, si anasema tumuite mama, tutamuita mama wa watoto wake, mama wa watoto, Mama Abduli. Ombago werwa Abduli gari morune morune yo werwa nya Abduli. Sasa Mama Abduli anasema hivi, kwa jinsi anavyowapenda nyie wananchi, ameondoa ada, elimu bure, pario, elimu bure. Sasa ni Ameondoa ada pario waheye ada betio ameondoa ada ya 20,000, michango ni 200,000. Michango ni laki. Utoe mchango wa daftari, mchango wa mwalimu, mchango wa choo, mchango wa madawati, mchango wa lishe, mchango wa mtihani, mchango si wa nini, wa mlinzi, nyumba ya mwalimu, wa mpishi, wa kila kitu. Ukijumlisha hiyo michango unayotoa kwa mtoto wako mmoja kwa mwaka 200,000, ila ameondoa 20,000. Halafu anapita amepaka, ameweka picha kila mahali, mara hevi, mara hevi, mara hevi, anawaambia anawapenda, ameleta elimu, ameleta elimu bure, ameleta elimu, peleka ndoo, mara peleka maharage, mara peleka nini hiyo. Unanifahamu? Mzigo unaobebeshwa mzazi haubebeki. Akienda chuo, mama ameweka mabango sana, ametoa mikopo kwa wanafunzi. Mikopo inatolewa kwa wanafunzi wa wenye hela, watoto wa maskini hawapati mikopo. Kwa hiyo nahangaika kumsomesha aliyeko chuo, akimaliza kazi ziko wapi? Ajira ziko wapi? Mnanifahamu? Walogowa ni wahanga bahati. Ni watu hanga bahati no wage khaminaka. Wale aijogo. Kwa hiyo wazazi wameachwa, hakuna msaada wowote kwa wananchi. Mnajihangaikia, mnajihangaikia. Hakuna msaada wowote. Mnanielewa? Na kwenye, nimesema kwenye afya, nimesema kwenye elimu, nimesema kwenye maji, barabara ndio hizo. Barabara ndio hizo. Sasa ingekuwa afadhali kusingekuwa na maneno sana kama wangekuwa wanatuacha tuendeshe maisha yetu wenyewe. Hawatuachi tuendeshe maisha yetu wenyewe. Wanatuchangisha mamichango yote haya, hawatupi huduma yoyote, lakini vile vile kidogo tunachokipata wanakuja wanakichukua tena. Nyie hapa ni wakulima, sio? Kigwa kulima. Ulime alizeti, ulime mahindi, ulime mpunga, chochote kile. Na langilanga palio na mankomba. Ugenge ni mwemu. Sasa ukitoka hapa Ugandi hapa na gunia lako la mahindi, utafika Singida mjini hujakutana na geti njiani. Kwenye geti wanakufanyaje? Toa hela. Toa manohi. Toa pesa. Uwe na mahindi, uwe na mtama, uwe na alizeti, uwe na chochote, toa hela. Toa hela. Hawajakusaidia kulima, hawajakusaidia kutafuta shamba, hawajakusaidia kwa chochote. Ila ukishavuna mnagawana. Na hicho wanachochukua wanaamua wao. Hamkai mkashauriana ni mupeinga. Huwa mnashauriana, unaletewa tu, unaletewa migambo. Unakutana na geti. Leta hela. Usipotoa hela hupiti na gunia lako. Iwe alizeti, iwe mahindi, iwe chochote. Kwa mageti, na yale mageti ni mageti ya kunyonya mkulima tu. Wanaangalia ushuru wa sukari pale. Wanaangalia ushuru wa nguo za dukani. Wanaangalia ushuru wa vitu vinavyoenda kuuzwa mnadani. Ni mazao yako.
Ni kuhakikisha kwamba ulichokifanyia kazi wewe mnakigawana. Sawa sawa. Ukiwa mfugaji, nimeona kuna ng'ombe wazuri sana hapa. Wewe mfugaji, ng'ombe neo mosae, unabaki salama, hulipishwi nani mchango wa ng'ombe? Hamlipi nyie watu. Ng'ombe haugui, hana shida, yuko zizini tu, toa hela. Hela inga hapa. Ni shilingi ngapi hapa? 1000 mchango wa ng'ombe. Akiugua unaenda kwa bwana mifugo, au sio? Utampeleka akamtibu bure. Toa hela. Ehe, wanakuja chanjo. Watakuchanjia bure ng'ombe wako kwa sababu uliwatolea 1000 moja. Hamna, toa hela. Mbegu hiyo ina. Wakati nakuja hapa tumepita hapo kuna mnada pera kama hapo pario. Kuna mnada hapo. Huwa mnauza ng'ombe wenu hapo, sio? Nege ina mrongo, ina ng'ombe yako mnada, unafanyaje? Unaenda kwa bwana mtendaji, au sio? Huyu mtendaji ambaye ng'ombe wako hamjui, hakuwahi kukuuliza umempata wapi, unamtunzaje, unamlisha nini, hakuna, hana nani. Siku unataka kutengeneza hela, umehangaika na huyo ng'ombe muda wote, mara mtendaji anasema lazima uwe na kibali. Lazima uwe na kibali. Anatoa nani? Mtendaji. Mtendaji ambaye hamjui ng'ombe mwenyewe. Kwanza hata unapoenda kwa mtendaji huendi na ng'ombe mwenyewe. Injo mwira wi na jana ng'ombe chini sasa ni mirwa munada. Unaenda kumwambia bwana, mimi nataka kupeleka ng'ombe mnadani, akwambia toa hela. Toa. Unatoa hela ndio anakuandikia barua. Wogo uya he ng'ombe si u muna mpa namba hii. Kanyisi. Haijui na hajali, anachojali ni nini? Hela. Unampa mtendaji, unakwenda mnadani, mnadani ikifika mnadani tu wanakuacha hivi hivi. Toa hela, ushuru wa mnada. Kule Usukumani wanaita makanyagio. Sasa na nini jantune nikaanza kuuliza sasa hao CCM wanatoza mpaka mamiguu ya ng'ombe. Wakaniambia mheshimiwa, wewe huelewi, makanyagio ni ushuru wa mnada. Yaani ng'ombe akikanyaga tu hivi hela. Akiingia kule kwa dalali kuimbwa bei, utapewa hela yote, unakatwa tena. Ukimchinja uuze nyama, utauza bure, utauza bure hela. Wewe uliyenunua nyama utengeneze mishkaki, utauza mishkaki bure, hela. Ese ng'ombe mweu. Huyo ni ulijana ni wali na nyama, wa nyama ili atuuzie wali wapita njia kama mimi. Atauza wali nyama hivi hivi, hela. Ha! Asaga toni, asaga makongoro. Asaga toni makongoro. Utauza makongoro bure, toa hela. Inabaki kichwa. Pia sasa vimo kuonja. Ihwe. Ihwe. Ihwe ndio kwa supu. Supu ya ihwe no kumirinja na usona. Hela. Wataka mokonja ore. Omokonja maurinja ndende. 2000. Kwa hiyo ng'ombe, hiyo ni ng'ombe mmoja. Na hawa wanaokuambia toa hela, unamlipia, tumefanya mahesabu sisi, unamlipia mara 20 ng'ombe huyu, na unawalipa watu ambao hawana msaada wowote na wewe, hawana msaada wowote na huyo ng'ombe. Wao ni kukusanya tu. Mnanielewa? Hiyo habari Nyerere aliita nini unajua? Mwalimu Nyerere aliita huo ni unyonyaji, na aliwaita wanyonyaji makupe. Makupe. Enkovali muimanyie.
Nkofa. Gari go hasio na nkofa. Ndio nchi hii. Ndio maisha ya nchi hii. Uwe mkulima, uwe mfugaji, uwe mvuvi, uwe mfanyabiashara. Huyu mwenye duka hapa hajatembelewa na TRA huyu? Ameshatembelewa na TRA. Yani akipatapata tu wamekuja. Wakitoka TRA wanakuja halmashauri. Moweji. Ukiwa na kamgahawa kidogo wanakuja. Wanapita TRA wanakuja halmashauri. Toa. Ukiweka nyanya chini jana mahali. Wanakuja. Toa hela. Wewe mradi, wewe mwenye mwananchi, wewe kazi yako ni kuvuja jasho kwa ajili yao. Khanisinjija. Khanisinjija nanyo gani. Mwiyanjire ino. Asigine mochagua CCM. Asi. Nani kukhane ihagere migakai. Kasigine mochagua CCM. Na mkichagua CCM hayataisha, yataongezeka. Yataongezeka. Kwa hiyo kama tunataka suluhu, kama tunataka nafuu kwenye maisha yetu, kitu cha kwanza ni kumalizana na CCM ya Uganda. Nyie mnajua msipomalizana na CCM yataendelea, na wao wanajua vile vile msipomalizana nao watayaendeleza, na Mungu anajua vile vile msipomalizana na CCM hamtapata nafuu yoyote. Kwa hiyo mna aina mbili, mna mambo mawili ya kuchagua. Mchague CCM, haya mambo yaendelee na yaongezeke, umaskini na ukandamizaji na wizi huu uongezeke na utaongezeka, au uchague chama tofauti tuyaondoe. Mimi mnafahamu nilikuwa mbunge Singida Mashariki. Mnafahamu mambo tuliyoyafanya Singida Mashariki? Hakuna mchango. Hakuna nini? Hakuna mchango Singida Mashariki. Waliponipiga risasi zote zile, wakanifukuza na ubunge, walitaka kuanza kuyaleta. Lakini kwa sababu wananchi walishaelewa, wananchi wakawakatalia kabisa. Kwa hiyo huu ujinga huu maskini wa kutengenezwa huu hauko Singida Mashariki. Na tulichofanya ilikuwa kwanza kuchagua wenye viti wa vijiji kabla hata ya mbunge, wenye viti wa vijiji. Mimi nimechaguliwa mbunge 2010. Tumepata wenye viti wetu wa kwanza wa vijiji wa Chadema mwaka 2009. Tuliwapata 11 tu katika vijiji 101. CCM ilibaki na vijiji 90. Hao 11 waliokuwa wa kwetu, tukawaambia tangazeni uhuru wa watu wenu kwenye vijiji vyenu. Tangazieni wananchi wenu kwamba michango ni marufuku kwenye vijiji vyenu. Wakatangazia wananchi wao kwamba kwetu ni marufuku kuchangisha watu, kwetu ni marufuku kunyang'anya watu vitu vyao. Migambo ikatafute mashamba walime kama sisi wengine. Migambo gari ahondiore ma. Biore mea mahayai. Sasa wale wenye vitu wa vile vijiji 11 walipofanya uasi wa michango, wakaacha kuchanga. Wengine wote ambao hawakuwa na wenye viti wa Chadema wakasema kama wale hawachangi na sisi hatuchangi. Kuna gereza nini baeka bonge? Hakuna gereza la kuweka watu wote hao.
Kwa tulimaliza mapema. Mimi nimeingia ubunge 2010, nchi ilishatulia. Mimi nilikuja kumalizia tu kuweka upako tu na kusema sasa mimi nasema kama mbunge, yeyote anayewadai mchango mshughulikieni. Watendaji walikimbia. Watendaji, migambo imepotea, watendaji wamekimbia, na Mungu hakuacha kutuletea mvua. Wao CCM wana utafikiri yogolesia, utafikiri yonesia mvua, kwamba wasipokuwepo wao mvua haitanyesha. Mungu aliendelea kunyesha, tuletea mvua tu, na kulima tunalima wenyewe kama miaka yote. Lakini huu uonevu tukaukomesha, na nyie mnaweza, na nyie mnaweza. Wenye viti wa vijiji ni muhimu kwa sababu wanapokuja kuwasaka kwenye michango wanakuja migambo na wenye viti wa vijiji na vitongoji. Ukiwaondoa wana CCM, hawa migambo watapotea, kwa sababu Chadema hatuna migambo. Muntagaye nanya. Kwa unachohitaji mwenyekiti wa kijiji na kitongoji, migambo itapotea, michango itapotea, usakaji utapotea, unyang'anyi utapotea. Olesere umulema. Lese nore mwinde mchungaji Msigwa aje kuhania. Kale miahi. Na hilo limsubiri Msigwa atoke Iringa kuja kutuambia. Hilo tunaliweza wenyewe. Kwa hiyo wito wangu kwenu ni huo. Tumalizane na CCM mwezi wa 10. Ni mwezi wa 10 tu. Imebaki miezi hii. Katika hii miezi mitatu, wananchi wa Ughandi, tengenezeni mpango wa kumalizana na CCM Ughandi. Kila kijiji cha kata ya Ughandi tafuteni mgombea imara wa uwenyekiti wa kijiji, na kwenye vitongoji vyake tafuteni watu imara wa kugombea uwenyeviti wa vitongoji, na kwenye halmashauri wale wajumbe 25 tafuteni watu imara, watu jasiri, watu wa kweli, kwa sababu vile vile kuna uongo uongo sana. Msipeleke waoga. Ni mwarwa bao babinjonyewa aliko byonyeaga. Wabifyewe mbolo wagirimi niko hanyariko wege chungu gechegere kwa mukindo. Geriko kwa mukindo ga. Kwa mnapeleka watu wenye watu imara, sawa sawa. Na wapo. Mimi siwajui, nyie mnawajua. Mkishinda uchaguzi wa vijiji na vitongoji mwezi wa 10, haifiki mwezi wa 12 mnaulizwa michango na migambo, na wahakikishieni. Montagaye na kuko ni nani? Mnanisikia huku? Au nyie mnayapenda haya? Tukimalizana kwenye vijiji, twende kwenye udiwani. Na udiwani ni muhimu kwa sababu diwani wa Ughandi ndio mwenyekiti wa WDC hapa, hauna kosea? Kamati ya maendeleo ya kata. Michango yote hii inayokuja na migambo huwa inaanzia kwenye WDC. Mwenyekiti wake diwani, wajumbe wenye viti wa vijiji. Kwa kumnyang'anya diwani wenye viti wa vijiji peke yake haitoshi, na vitu muondoe na diwani mwenyewe, tuweke diwani wa Chadema ili WDC yote iwe ya kwetu. Tuhakikishe kwamba hakutakuwa tena na ajenda ya michango itakayojadiliwa na viongozi wetu. Mnanifahamu? Na tukimaliza hiyo, tujipange kushughulika na yule bwana anaitwa Irondo. Na Mama Abduli. Tusipomalizana nao itakuwa shida. Mnanielewa? Tunahitaji kuwashinda chini kwenye vijiji, tunahitaji kuwashinda kwenye kata, tunahitaji kuwashinda juu kwenye nchi na bungeni, ili tuondoe hili bunge la kijinga hili.
Lisilotetea mwananchi hata mmoja. Huyu Mama Abduli anauza nchi yetu kwa Waarabu, kwa wageni. Anauza mali yetu sisi, ya watoto wetu na wajukuu zetu. Bungeni kila mbunge anaangalia maslahi yake, anaangalia mshahara wake. Nchi inauzwa, wanapiga meza tu. Kwa tukimalizana na madiwani, lazima Singida Kaskazini tutengeneze mkakati wa kumalizana na Ramadhani Ighondo. Msipomalizana naye mambo hayataenda sawa. Na tusipomalizana na Mama Abduli atamaliza hii nchi. Rais anauzaje bandari? Na anyang'ewe. Rais anauzaje bandari? Rais anauzaje misitu ya